Yo, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa channel hii? Kama ilivyo kawaida ya channel hii ni kukusogezea top stories zote ambazo zinakuwa zina trend town. Leo bana tunakusogeza katika viwanja vya Bongo Flava ambapo kuna jipya limeibuka. Kama tunavyofahamu kwamba kwa muda mrefu ukizungumzia Bongo Flava umekuwa ukiwataja mahasimu wawili ambao ni Diamond Platnumz pamoja na Alikiba, na wawili hawa bana wamekuwa hawakubaliani, yani hakuna ambaye anaweza kumkubali mwenzake wala kutoa S/O kwa mwenzake. Lakini kwa hali ya tofauti leo hii bwana Nasib Abdul Chibde Diamond Platnumz Simba ameibuka hadharani na kuonesha kuwa anamkubali kinoma noma bwana King Kiba. Hii imekuja baada ya Diamond kushare nyimbo ya Alikiba kwenye Insta story yake, nyimbo ambayo inakwenda kwa jina la Asali, na kuandika kwamba my favorite, yani akiwa na maana kwamba ndo nyimbo ambayo anaipenda zaidi na naisikiliza zaidi. Imekuwa ni kitu ambacho sio kawaida, yani kuona Diamond anatoka hadharani anaonesha kumkubali Alikiba, au kuona Alikiba anatoka hadharani anaonyesha kumkubali Diamond. Lakini this time around imetokea hiyo, na iko kitu amekifanyia bwana Diamond Platnumz ambapo ameshare kwenye Insta story yake na hiyo nyimbo ya Alikiba ambayo inaitwa Asali, na akaandika favorite, yani akiwa na maana kwamba ndo nyimbo ambayo anaipenda zaidi. Sasa hili swala bana limemwibua yule DC wa Insta bwana Mwijaku. Mwijaku amekuja na mengi zaidi kuhusiana na hii posti, akasema kwamba Diamond kishatuma watu kibao kumwombea kolabo kwa mkali Kiba na Kiba amekataa. Sasa Diamond ameanza kuonyesha shobo, kujipendekeza, kuposti nyimbo ya Alikiba ikiwa ni njia ya kutafuta kolabo kwa mkali wa Bongo Flava huyo bwana Alikiba. Wengi wameshangazwa na hichi kitu kuona Diamond anashusha silaha chini na kuhitaji suluhu kwa mkali Kiba ambaye kwa muda mrefu amekuwa kwenye vita ya nani ni mkali, nani mkali zaidi ya mwenzake. Wamekuwa wakivimbiana, wakitunishiana, kila mmoja akionyesha kwamba yeye ni mkali kuliko mwenzake. Kumekuwa na timu za hapa na pale, timu Kiba, timu Mondi, na mpaka ilifikia kipindi mmoja akipanda stejini basi mashabiki wa timu fulani wanarusha chupa, kitu ambacho kilionyesha kwamba hawa jamaa hawawezi kukaa sehemu moja. Lakini leo imekuwa tofauti. Mondi amekuja na ujumbe ambao umewashangaza wengi. By the way, sio kawaida kabisa, huwezi kuona Alikiba ameshare issue yoyote ya Diamond wala kuona Diamond ameshare issue yoyote ya Alikiba. Lakini leo katika hali ya kushangaza kabisa ambayo imewaacha vinywa wazi watu wengi ambao wafuatiliaji wa muziki huu ni kuona Diamond Platnumz ameweka silaha chini na kukubali yaishe na kumkubali bwana King Kiba na kusema Kiba ndo msanii pendwa, ndo msanii anayemkubali zaidi kibongobongo. Nini maoni yako kuhusiana na hii hapa? Drop comment yako hapo chini, na kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel hii, bonyeza neno subscribe, share, like, afuacha comment yako, sisi tutapita nayo. We out.